Ya mchungaji wetu makofi tena, na watumishi wa Mungu awapigie makofi, wapumzike kidogo, watarudi hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo siku nyingine ambayo Mungu ameifanya, tunashukuru sana. Tunayo afya na tunayo pumzi. Siku yetu imekuwa nzuri. Najua shughuli zote ulizokuwa nazo wamezifanikisha, na sasa nastahili kuabudiwa tena jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena wewe ambaye umewahi, wengine wako njiani watatukuta tukiendelea, na Mungu amekusudia kutubariki wote. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Johnson Kiiza, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuniona, isipokuwa sidhani kama kuna mtu ambaye anasema ni mara yake ya kwanza kabisa kuniona. Tunayo semina ambayo imeanza Jumapili na leo ni siku ya Jumanne. Tunaendelea hivi mpaka Jumapili, na tunaangalia vitu ambavyo tumeona ni vya watu wazima katika roho. Ulokole una viwango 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 viwango, lakini kuna kiwango ambacho tunachangalia wiki hii cha kuokoka na kumtii Mungu kabisa na kumtumikia. Kutii na kutumika. Mambo hayo mawili nataka tuyangalie sana wiki hii. Ni mambo ambayo yana mahusiano makubwa sana na vitu vyetu tunavyoifanya duniani. Kutii na kutumika. Hayo maneno mawili yamebeba ulokole wako, yanaamua hatima ya maisha yako, yanaamua viwango utakavyokuwa mwaka ujao. Maneno mawili tu, kutii na kutumika. Nilisema jana, narudia, tuko duniani kutii Mungu na kumtumikia. Ameweka ahadi nyingi sana kwa wale wanayomtii. Kuna ndiko mahali Samueli akamwambia Sauli kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Wengine wanalisoma na wanapotoka wanasema Mungu aliondoa dhabihu. Hapana, alimaanisha kutii ni bora kuliko dhabihu. Hajasema ya kwamba muondoe dhabihu, lakini vile anavyoweza kusema kitimoto bora kuliko mbuzi. Hajaondoa mbuzi, naye anakula, lakini amesema hichi ni bora kuliko hichi. Tunavyokubaliana naye, tumekuja fanya research kuhusu hilo andiko kwamba kutii bora kuliko dhabihu, kwa sababu na watoa dhabihu ni kitendo cha kutii. Hakuna anayetoa dhabihu pasipo kutii. Kinachosukuma mtu aende kutoa dhabihu ni kutii. So Mungu ana akili timamu zaidi ya wanadamu sisi. Anaangalia mpaka huyo mtu alete dhabihu hii ametii. So kutii kumemtuma. Kutii ni bora kwa sababu kumetawala. Kinachotawala hatua zetu ni kutii. Hakuna tunachofanya kama sio kutii. Ni hapo neno kutii linaheshimiwa sana na mbingu au na Mungu. Ukiangalia uchaguzi ambao Mungu, Kristo aliufanya wakati anachagua wanafunzi, Ni kama zilikuwa amri amri tu, nifuate, nifuate, nifuate. Hakuna hata kuelezea, hakuna hata kusimulia, yani nifuate. Na alipokuwa na waamuru nifuate, wakaacha vitu vyao wakafanya nini? Walitii. Na ukitazama utumishi waliofanya na viwango walivyofika mpaka leo tunatamani. Walituzidi kitu gani? Walitii. Kama unataka umzidi mtu mwingine, mtii Mungu. Ukitaka Mungu akupeleke juu ya mtu mwingine, wewe mtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaombanga, tunafunga na tunazidi hivyo hivyo. Tutaomba, tutafunga, lakini pasipo kumtii Mungu, kuomba kwetu na kufunga kwetu ni bure. Ukitaka maombi yako yapate kibali kikubwa sana mbele za Mungu, katika yote Mungu asemayo, tii. Andiko letu Isaya 1:19, kama watasikia na kutii, kama wakisikia na kutii, watakula mema ya nchi. Ayubu 36 mstari wa 11, kama wakitii na kumtumikia. Isaya pala hakuna kutumika, lakini sasa Ayubu wakasema kama watatii. Hapo sasa sauti yangu imeanza kuwa nzuri hapo walipoweka. Bwana Yesu asifiwe. Kama watasikia, yeye anasema kama watatii. Oh, hapo sasa toa mkono kidogo kidogo hivi, fanya hivi. Acha hapo hapo. Hapo hapo. Ondoa kama mkono kabisa hivi. Na wewe waendesha reverse hivi kidogo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wakitii na kumtumikia, wataishi siku zao, wataishi siku zao zilizobaki katika mafanikio, koma, na miaka yao katika utoshelevu. Kuna kitu gani katika kutii na kutumika? Ahadi ya kwamba watakula mema ya nchi ni ahadi kubwa sana, na ahadi ya kwamba siku zao zilizobaki zitakuwa za mafanikio ni ahadi kubwa sana. Ahadi ya kwamba miaka yao itakuwa ya utoshelevu ni ahadi kubwa sana. Ukiangalia hivyo vitu vitatu, miaka ya mafanikio, siku za mafanikio na miaka ya utoshelevu na mema ya nchi. Ukiangalia maisha ya mwanadamu, tamaa ya mwanadamu ni hivyo vitu vitatu. Anataka mabadiliko in the future, anataka mafanikio in the future, anataka mema kila mwanadamu. Na Mungu akasema kama watatii na kutumika, kama watatii na kutumika. Neno hili nataka lipate nafasi moyoni mwako na lipate heshima moyoni mwako, lipate kibali moyoni mwako, utafanikisha mambo mengi duniani hapa. Paka watu wanakufa wana vitu wanavyotaka wafanikishe. Na kama utakuwa mtu mwenye ushuhuda ya kwamba kweli limefanikiwa hili, Mungu amefanikisha hili, Mungu amefanikisha hili, tii, tumika. Tulisema jana, narudia, Kila kitu Mungu anachotupa, Mungu amechangalia kwanza kwamba kina mchango wa kutusaidia katika utumishi. Vyote Mungu anavyotupa, mpaka chakula unachokula, mpaka nguo unazovaa, nyumba unayolala, vyote ambavyo Mungu anakujalia hajavitoa tu kwa sababu amependa sana uwe na wingi wa mali wewe. Anakupa kwa sababu anataka uwe na uwezo wa kumtumikia. Andiko la Isaya 53 mstari wa kwanza nasema, nani atakaye sadikia habari hii? Ni nani atakayeamini? Kwenye Biblia zenu pale waliposema atakayeamini, walisema atakaye sadiki. Ni nani? Is a great question in the Bible. Ni nani atakayetii? Ni nani atakaye sadiki ya kwamba kipato changu Mungu anachiinua kwa sababu anataka kimtumikie? Ni nani? Ni nani anayejua miaka aliyopewa kukaa duniani hapa? Miaka hiyo yote ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Shetani amegeuza akili za wanadamu. Tujenge majengo. Nina kitu ambacho nataka nikishughulikie kwenye kampuni zangu. Watoto tunayo wazawa, ndoto zetu sio kuwajengea tu vitu watoto, no. Mali zote ambazo Mungu anaziweka mikononi mwangu nataka zimtumikie Mungu hata kama nimeondoka duniani. Ni hapo nataka visheria vikali na mikataba mikali kwenye mali zangu. Hata kama utakuwa mjukuu hautaweza kuuza hata bati, utavitumia kwenye kampuni. Lakini ukijaribu kuuza, yani document ziko pale zitakubana. Wakati mama yetu Akatara alipokufa nikasema, wow, ni nani atakayeweza kutumia hizo mali zimtumikie Mungu? Hapo wewe unaweza ukakusanya vimtumikie Mungu. Kumbe tumojamaa tunajiita watoto tuliowazaa, kanashangilia tu, baba ataondoka lini? Baba ataondoka lini? Ukiuma kama malaria kidogo anakuja, baba Mungu akuponye. Kuma anasema malaria zidi tu, finya pale. Jamaa kaishia hapo, sisi tufurahie mali hizi. Mungu anatupa vitu. By the way, watoto wenu muandae mapema, wajue vitu tunavyomilikishwa na Mungu ni kwa ajili ya kumtumikia. Baba, unaniwachia nini? Nikuachie nini? Nani aliyekutuma nikuachie vitu? Wewe una akili timamu? Bwana Yesu asifiwe. Tuwasomeshe, wapatie madigrii. Kama kweli digrii zake 2-3 hazimwezeshi kuingia duniani afanye utajiri wake kwake. Nina issue na mtoto mpaka miaka 20 tu. Kuanzia hapo sijui vitu vyako. Sielewi, nenda tu. Dunia ndio hiyo, nenda. Wewe na elimu nimekupa na Mungu wako, anzia hapo. Kama ni Mungu ameniguza sana nikakununulia kapoloti, mwanangu piga magoti unishukuru. Kama nimekununulia kagari ka milioni 10, yani hilo ni muujiza kutoka kwangu. Ona haki ya elimu tu kutoka kwangu. Vinginevyo kama umekataa kufanya kazi unasubiri mali za baba, ziko kwenye majina ya Mungu. Ukitaka kufaidika pale unakuwa mfanyakazi wa hiyo kampuni. Unaajiriwa, unapewa mshahara. Nawe una haki pako utakapokufa, acha hiyo kampuni iendelee. Nani atakaye sadiki kwamba tuko duniani kumtumikia nani? Huyo wa kutii na kusadiki Mungu amesema miaka iliyobaki.
Itakuwa ya mafanikio. Nipungie mkono kidogo tuendelee. Twende Hagai. Nataka kuangalia leo vitu ambavyo vina mahusiano, the connection, mahusiano katikati ya kazi zako na kazi ya Mungu. The connection ya kazi zako wewe na kazi za nani? Za Mungu. The connection. Usipotii na kutumika kuna madhara. Vitu hivi tumevisoma mara nyingi, lakini naomba viangalie kwa jicho la kujifunza nia ya Mungu, kusudi la Mungu. Hagai nimemsema jana kwamba ni mtu ambaye amekuwepo katika kipindi cha Agano la Kale wakati linamalizika. Wale watatu, Zekaria, Hagai na Malaki, ni hao walifunga Agano la Kale. Hagai wakati anatabiri, ilikuwa ni miaka michache baada ya watu kurudi kutoka katika uhamisho, wale wanaitwa waliosalia, the remnant. Waliporudi, kila mtu aliangalia nyumba yake ilivyobomolewa na akaanza kuijenga. Na kwa pamoja wana wa Juda na Israeli wakasema, huu sio wakati wa kumtumikia nani? Mungu. Walisema sio wakati wa kumtumikia Mungu, sio wakati wa kushughulika na vitu vya Mungu. Waliposema sio wakati, Mungu naye anasema sasa ni wakati wenu. Pale tulipoishia mstari wa 5 sura ya kwanza Hagai, rudia mstari wa 4 na wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja amefika. Sasa hili ndilo asemalo Bwana mwenye nguvu, tafakarini vyema njia zenu. Tafakarini vyema njia zenu. Mstari huu wa 5. Waliposema sio wakati wa kumtumikia Mungu, Mungu akasema tafakarini vyema njia zenu. Ni njia zipi alizokuwa anasema tafakari? Roho wa Mungu tufundishe jioni ya leo. Tunataka kuelewa kusudi ya neno kutumikia na kutii wewe. Katika jina la Yesu sema amina. Tunataka tuingie mstari wa 6. Aliposema tafakarini vyema njia zenu, mstari wa 5. Mstari wa 6 sasa, oh God, umekimbia sana. Umepanda vingi lakini mumevuna haba. Katika Biblia zenu anasemaje? Mmevuna nini? Mmevuna vidogo. Pale mmevuna haba, mmevuna vidogo. Pale aliposema mtafakari, tafakarini sana vyema njia zenu, akaanza kutaja vitu hivi. Mulipanda vingi lakini mmevuna haba au vidogo au vichache. Munakula, pale wameweka koma kwanza. Munakula lakini hamshibi. Napiga ugali kilo 7 lakini hakuna kushiba. Kula mnakula, yani kula hata ingilia, yani kula utapata utakula, lakini kushiba inakuwa tatizo. Kupanda anakuruhusu, anafanya nini? Unapanda kabisa. Na hapo narudi hapa tukimaliza somo mstari huu, sababu mitume na manabii wametumia sana mstari huu na kupandisha watu mbegu za uongo. Tutarudi hapo tujue kupanda kitu gani. Mnakula lakini hamshibi. Hiyo ni cha pili. Tatu, Mnakunywa lakini hamutosheki. Namba 4, mnavaa nguo lakini oh my God, hamsikii joto. Hata kama muko Dar es Salaam hamsikii joto. Mnapanda, mnapanda, mnapata, my God, sorry sana, mnapata mishahara lakini inatoweka kama imewekwa kwenye mifuko. Maliza mwenyewe. Ni wangapi wafanyakazi wa mshahara hapa? Tunataka tuangalie mahusiano yaliyoko katikati ya kutii na kumtumikia Mungu na shughuli zetu. Viko vingapi? Oh my God. Hebu naomba mtu wa projector niwaandikie hivyo vitu, then sijui kama unaweza ukaviweka kwenye hapo, viandike namba 1, namba 2, namba 3, viweka hapo juu kwenye projector tuone. Viandike kimoja wanapanda, cha pili wanakula, cha tatu wanakunywa, cha nne wanavaa nguo, cha tano mishahara, cha sita, kuna cha sita hapo. Vipange pale vyote, vipange hivi. Tuangalie vitu hivi na maisha ya mwanadamu. Angalia vitu vilivyotajwa hapo na maisha ya nani? Ya mwanadamu. Ni vitu vinavyobeba kinachoitwa life. Hivyo vilioko hapo. Alipowaambia tafakarini mstari wa 5, vitu ambavyo ni vya kutafakari ni hivyo vitano. Unatafakari cha kwanza mnapanda, cha pili mnakula, cha tatu mnakunywa, cha nne mnavaa, cha tano mishahara yenu. Ukiviangalia vyote vimezunguka maisha ya mwanadamu na vimetawala maisha ya mwanadamu. Yaani ukiharibikiwa hivyo, ukivurugwa katika hivyo vitu vitano, dunia ya mema utaiona kwa mbali sana. Yaani ukivurugwa tu mambo hayo matano, maisha yako ikivurugwa mangapi? Matano. Ni hapo utapenda semina hii na utaheshimu kitu kinaitwa kutii na kumtumikia Mungu. Ukisema sitatumika, Mungu anakuambia tafakari na kuja hapo. Na akija anavuruga vingapi? Oh God, oh God. Ka kwanza mnapanda. Mnapanda. Mnapanda mbegu nyingi, lakini mnavuna vidogo. Ni nani hapa anataka kuwa mwekezaji? Anatamani kuwa mwekezaji? Ni kale ka kwanza kale kanahusu wawekezaji, kanahusu miradi. Yaani sio zile mbegu tunazoitwa jamani, leta kanisani milioni 100 upande mbegu ili uvune. Hapana. Pale kupanda ni wale wenye mitaji mikubwa, wanapanda vingi. Nabeba milioni 200, milioni 100, milioni 1000, anawekeza mahali, anapanda vingi. Kinachotokea wanavuna vichache. Hilo linasumbua sana mwanadamu, linasumbua sana mwanadamu. Mstari wa 9, mstari wa 9, mstari wa 9, mstari wa 9.
Mulitarajia vingapi? Kumbe yamekuwa kidogo. Ulize jirani yako, matarajio yako ni ya vingapi? Ukienda pale mnapanda, kila apandaye ana matarajio. Kila mwekezaji ana matarajio. Na watu wanafanya mahesabu kwanza. Usifikirie China wanakuja hapa kuchimba dhahabu au kuchimba gesi au kuchimba mafuta. Wanafanya mahesabu kwanza. Tutawekeza dola milioni 2. Wamepanda hizo dola, ni mtaji wao, ni mbegu yao wameipanda pale. Kwenye mahesabu wana matarajio tayari. Takuja na vifaa wapime, wathibitishe kulingana na mafuta tuliyoyaona chini hapo. Tukiweka dola milioni 5. Sina uhakika na hili, lakini kuna tafiti za watu wa huko. Ati watu waliotengeneza corona waliweka sijui trilioni za dola. Wakajua wacha tupande katika corona, wakaitengeneza. Mzunguke itakapozunguka hivi kumaliza hapa, tutakuwa tumeuza chanjo ya matrilioni ya dola. Kila anayewekeza, kupanda ni kuwekeza. Tena nawaombea hata kama unafanya kazi na serikali, anza kuwa mwekezaji. Anza kuwa nani? Mwekezaji. Anza kupanda mbegu. Anza kuwa na miradi. Walokole, wacha niwaambie, Mungu hana shughuli sana na mtu ambaye sio mwekezaji. By the way, nendo some baba zetu wote waliomuona Mungu katika ulimwengu wa uchumi walikuwa wawekezaji. Kinachoitwa kuwekeza ni kuchukua kiasi fulani cha pesa, kinaitwa capital duniani, kinaitwa mbegu mbinguni. Nenda wekeze mahali, nenda jenge mahali, nenda jenga hotel. Watafungua viwanja vya ndege, wazungu watasafiri kama wanakufa kesho. Watalala wapi? Wekeza. Miaka ijayo nakuja kuwekeza Tanzania hapa kwenye kilimo. Mnisubiri. Nataka mikataba ya kuzalisha chakula kitakachotosheleza East Africa na Africa. Ardhi iko Tanzania. Takuja kusagilia hapa mikataba mikubwa na kusanya kusanya vibilioni kadhaa, ninunue vitrakta, ninunue vifaa. Ninakuja hapa. Hii inaitwa mbegu. Wamepanda vingi wakavuna nini? Ukitaka katika miradi ufanikiwe, siri ni tii Mungu, mtumikie. Tii Mungu, kwa sababu kila mwanadamu kuna kitu anachofanya duniani. Na watu wengi sana wanapambana, kila kitu ni cha kupambana, na wanaenda kuombewa. Napambana sana, nimefanya biashara, nimefanya miradi, yani sioni kufanikiwa, yani nimelaniwa, kuna mizimu au ni majirani. Hakuna jirani mwenye muda wa kuloga wewe mwenye milioni 100. Hata huyo naye anaharibu uchawi wake kweli. Ologe paka ologe masikini, ona muda. Kinachokusumbua sio mizimu. Acha nikwambie ili nalo lijue. Mungu mwenyewe akiona tumekataa kutii na tumekataa kumtumikia, anakuja kuvuruga vitu vyetu. Unapambana na manabii, unakanyaga mafuta, wanakuogesha. Kuna limama lilipelekwa baharini hapa likubwa, wakaliogesha uchi. Nabii mmoja akaliogesha, nikasema jamani, tulienda Kinyerezi huko, mama kutusimulia, tulikuwa kwenye mkutano, mwanamke anakuja linene linalia, ana mizimu, anateseka kweli. Na nabii akamwambia tunaenda kufanyia maombezi kule baharini. Alfajiri saa 9:10 wakaenda, wamevua nguo zote, ana shida kweli, anavua, wanamfanyia maombi, akatoka huko, shida zikaendelea.
Nabii akamwambia aliyekuloga alifariki, sasa tutakufanyia maombi ukiwa umelalia kaburi hivi kweli. Wakiwa sasa wajaenda kwenye ibada ya kaburini, tukawa na mkutano pale Kinyerezi. Huyo mama akaja. Alipoomba appointment kutuona ofisini, akatusimulia. Akamwambia mamangu, leo watakuombea ukiwa umelalia kaburi, mara nyingine watakuzika kabisa. Watakuzungushwa, wala watakwambia vitu havitakusaidia. My God. Ukitaka mambo yako yakwende sawa, yani yaende sawa, Mungu. Kwa sababu sio mizimu wala sio laana, Mungu yeye mwenyewe kuja kupiga vitu vyetu. Oh God, let me say this. Kila kinachochukua ufahamu wako zaidi ya kazi ya Mungu, Mungu anaenda kinyume nacho. Hata kama ni kazi, hata kama ni mradi, hata kama ni kitu gani, kila kinachochukua nafasi ya kazi ya Mungu, Mungu kwenda kinyume na kitu hicho. Na wasioelewa na wasio ready au wasio tayari kutii wanahangaika kuacha makanisa. Najua mchungaji cheo naye hana upako, vitu vyangu vinaharibika, mchungaji ameniombea lakini mambo hapana. Utazunguka hapa na pale, kumbe kila mahali uendapo hakuna mchungaji mwenye uwezo wa kunja mkono wa Mungu. Hakuna mwenye kibali cha kwenda kinyume na nani? Na Mungu. La kufanya ni kizazi cha Hagai nilikipenda, kwa sababu waliposikia Mungu yu kinyume nasi, Biblia inasema wakamtii. Walipotii, Mungu akasema sasa hapa tutakubaliana, mumepanda vingi, mmevuna vichache, mulitarajia mengi. Moyo wa mwanadamu umejaa na matarajio. BCC mnatarajia kanisa ya aina gani miaka 5 ijayo? Wow, nataka iwe naongoza Dar es Salaam. Biashara yako natarajia kitu gani kiwepo miaka 2 ijayo? Wow, nataka uwe umeanza kuenea kwenye mikoa mingine, uwe na ma branches of your business. Yani unataka kuenea, unataka kwenda, una matarajio. Matarajio yako kama yatafanikishwa na yatatokea, lazima utamtii Mungu. Kuna mahusiano makubwa sana katika kutii na vitu vyako. Oh God, usikia mstari huu, tutarudi Hagai. Tunaangalia hivyo vitu vitano. Cha kwanza, mnapanda, maana yake mnawekeza, mnawekeza, lakini matarajio hayatokei kama mnavyotarajia. Na kama unataka uwe mlokole mwenye kuyafikia matarajio yako, tii Mungu mtumikie. Tii Mungu mtumikie. Yesu aliongeaje kuhusu kutumika? Yohana, Injili ya Yohana 12 mstari wa 26. Mtu yoyote, oh God, asante sana. Mtu yoyote akifanya nini? Unajua wanawake hawafai kutumika. Wanawake sio watu. Ukisikia kanisa nasema mwanamke hafai kutumika, kimbia mchana. Na wapenda watieji kwa sababu tuna wanawake wengi wachungaji, tuna wanawake wengi watumishi, mpaka wanasema wanawake watumishi wa nani? Kutumika. Mtu akiuliza kwenu, kuna mama mmoja tena nataka kuniona nikirudi Uganda, sijui amekuwa kwenye imani gani, aliniona tu nini yangu, profile yangu ya Facebook, akafuatilia akaniandikia, mimi nataka nikuone. Anauliza, kanisa lako linaruhusu wanawake kuhubiri? Kamwambia ndio. Anauliza ni nini? Akasema, mchungaji, ukirudi Uganda nataka nikuone. Ni kama kidhehebu au kidini chao au ulokole wao, wanawake Tulizwa. Kila mtu mwenye shida na mtu yeyote kutumika mletee katika mstari huo. Wamsomea katika Biblia ya neno. Mtu yoyote, sio mwanaume yoyote, sio mtu yoyote, na mwanamke naye ni mtu, akinitumikia lazima, mwambie jirani yako, lazima anifuate. Hilo ni neno kubwa sana. Lazima anifuate. Anamaanisha nini kufuata? Hicho ni kitu kingine kwenye Bible study. Mimi mahali nilipo ndipo mtumishi wangu takapokuwa. Yesu yuko wapi? Mbinguni. Yesu yuko wapi? Mbinguni. Akasema mahali nilipo ambapo ni mbinguni, sio na mlokole wangu na mtumishi wangu. Maana yako ukiokoka tu, ukaishi kwa kuokoka tu pasipo kumtumikia Mungu, kinawezekana usiende pale alipo. Pale nilipo na mtumishi wangu atakuwepo. Kumtumikia Mungu kuna mchango, kina mchango ya kwenda wapi? Niliambia what I think ni Mbagala ya kwamba nina mashaka ya walokole waliomgomea Mungu kumtumikia kama watafikia uzima wa milele. Pale Yesu alipo pale wataingia walokole wanayemtumikia nani? Mungu. Let me say this. Kama Mungu alitaka uokoke na kwenda mbinguni tu, angekuhesabia miaka 100 ya kuishi duniani, angekuokoa ukiwa umebaki na siku ngapi? Kama ni ishu ya kuokoka kwenda mbinguni tu, yaani ungeokoka leo dakika hii, dakika inayofuata na kufa. Na tuna watu by the way tumeongoza sala ya toba hapo pale kwenye drip, unamwambia sema haraka haraka, Yesu leo naokoka leo. Yaani unaogopa kama hajamaliza kwa jina la Yesu anakufa. Na jamaa anasema Baba nisamehe dhambi zangu nioshe. Naona kama kufa. Jamaa ameenda mbingu direct. Lakini achikuokoa ukiwa kijana kama Johnson. Unaokoka mwaka wa 92. Kijana mdogo. Uwezo ukaokoka mwaka wa 92. Then ukakaa mpaka leo uko hapo unasubiri kwenda wapi? Mbingu zako hazipo. Mwambie jirani yako, sadiki wewe. Mbingu za walokole wasiomtumikia Mungu hazipo. Mtu yoyote akinitumikia lazima anifuate. Wapi? Kazini. Mimi mahali nilipo na mtumishi wangu ndipo atakapokuwa. Akarudia tena, mtu akinitumikia Baba yangu atafanya nini? Mtu akiokoka Baba yangu atamheshimu. Hapana, Mungu hata kuheshimu kwa sababu umeokoka tu. Oh God. Ni wangapi hapa mnamheshimu mchungaji Cheo? Nataka tuelewe ninachoelewa. Yesu akasema kuna andiko moja tu katika Biblia yote. Nenda usome vitabu 66 vyote, hakuna mahali ambapo kimeandikwa ya kwamba Mungu atamheshimu mwanadamu. No. Ni sisi wanadamu tunamheshimu na Mungu. Lakini kwa wale wanayookoka na kumtumikia Mungu, Mungu ni wangapi wanamheshimu mchungaji Cheo? Akikuitwa anafanya nini? Kwa sababu gani? Akikutuma anafanya nini? Kwa sababu gani? Oh, namheshimu. Mtu ambaye unamheshimu akisema Johnson, Kile unachofanya kitasimama. Lazima usikilize wito wa yule ambaye anakuita naye mheshimu. Johnson kama anayeita na mheshimu, lazima nitawacha vyote nifanyavyo nisikilize naye niita kama na mheshimu. Kama anataka kunituma, nitaacha shughuli zangu zote. Baba yangu mzazi alikuanga sio kichaa kupiga mawe. Lakini alikuwa mkali. Yaani alipenda heshima mpaka kutununulia Biblia tusome mithali ili tupate kumheshimu baba. Amenunua Biblia ndio kitu hichi. Tusome mithali kwa sababu mithali inamtengeneza mtoto kumheshimu nani? Alipenda sana kuheshimiwa. Na ni wakati mnacheza akuite usikie na usiitike. Mnacheza akuite umesikia usiitike, aite mara ya ngapi? Umesikia usiitike, aite mara ya ngapi? Ujue kila mara viboko vitano. Sauti ya kwanza vitano, sauti ya pili vitano. Kwa nini mtu ambaye mheshimiwa anakuita na wewe nasikia unajaitika? Yule naye mheshimu akiita, wacha kila kitu unachofanya. What is my point here? Kama Mungu anatuheshimu na akatuambia tukiwa duniani muniite nami nitafanya nini? Sasa kuna wale wanayomuita wakiwa sio watumishi, na kuna wale tunamuita tukiwa tunamtumikia. Na yeye anasema mtu yoyote akinitumikia nitamheshimu. Tukiwa hapa hapa Bisishapa wote kama tunamtumikia, tuseme Mungu we, kila afanyacho mbinguni kitasimama. Atangaze ya kwamba watu ambao nawaheshimu wananiita. Ni Mungu mwaminifu asiyesema uongo. Nauliza swali, Yesu aliwahi danganya? Ni wangapi wanaamini ya kwamba Mungu akimtumikia na kuheshimu? Huyu anayekuheshimu akimuita ataitika kwa heshima. Ukimtuma alisema kwa ajili ya kazi za mikono yangu munitume. Na tena katika Biblia ya Kizungu inasema concerning the works of my hands command me. Ni msitara unapatikana kitabu cha Isaya aliposema kuhusu kazi za mikono yangu mniamuru, yani zile sema mnitume, lakini zile sema command me. Tunawezaje kumkomandi Mungu? Mungu sio wa kuamuliwa, hapana. Ninapata kumwamuru Mungu wakati mimi ni mtumishi na yeye sasa ameingia katika viwango vya kuniheshimu. Ni yapo na fursa au na haki ya kumwamuru sawa sawa na lile andiko linalosema concerning the works of my hands command me. Usiende kumcommand God kama hujaingia katika viwango vya kuheshimiwa. Na mpaka Mungu akuheshimu lazima utamtumikia kwanza. Mwambie jirani yako, Sadiki, mtumishi wangu Mungu atamheshimu. Ni andiko ambalo nalisomanga linanipa kupenda sana utumishi, linanipa kunyenyekea kuhusu kazi ya Bwana, linanipa kupenda sana kufanya shughuli za mfalme, kwa sababu hata kama angekuwa rais kuniheshimu, kinanipa viwango vingine duniani hapa. Hata kama angekuwa Obama akiniheshimu, kinanipa jina lingine duniani hapa. Jamani, Mungu mwenyewe akikuheshimu hauwezi ukabaki vile ulivyo duniani hapa. No. Tikisa jirani yako, mwambie mtumikie Bwana na Mungu atakuheshimu. Na Bwana akikuheshimu, wanadamu hawatakudharau. Tanzania weze kukudharau, wanawake hawatakudharau, na wanaume hawatakudharau. You will never be a commando when God honors you. Kama makofi ni ya Bwana, piga ya kueleweka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Ni kitu gani ambacho kweli kimejificha ndani ya neno kutii na kutumika? Mpaka mwanadamu atii na kutumika, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na vyote viliomo aje katika heshima. Nakwambia na kuheshimu Johnson. Nasikia hata kuogopa kusema hivyo, lakini imeandikwa, lazima tuseme. You feel even afraid to utter it. Mungu kumheshimu mwanadamu jinatisha hata kuchitamka kinywani mwa mwanadamu yoyote yule, lakini kwa sababu ni Yesu aliyelisema, halina mashaka. Pambano mtumikie Bwana, pambano mtumikie Bwana. Usikubaliane na mazingira yote yanayokatisha tamaa katika utumishi wa kumtumikia Bwana. Pambana katika viwango vyako vile vile. By the way, kinachotuinua viwango ni kumtumikia Mungu, na Mungu anatuheshimu. Tukiingia kwenye maombi, Baba, kuacha vyote afanyavyo na kuja kushughulikia maombi ya waheshimiwa, na kutakia wewe mheshimiwa mbele za Mungu. Mungu atangaza pana mbingu na shughuli za mbingu, subiri kwanza, nashughulikia maombi ya nani? Ya mheshimiwa ninayemheshimu. Amesema niinue, ni yule ninayemheshimu lazima nimuinue. Amesema nimponye, ni yule ninayemheshimu lazima nimponye. Anataka baraka, yule ninayemheshimu lazima abarikiwe. Anataka muujiza, yule ninayemheshimu lazima nimtendee. Jamani, tupunguze sana kutafuta manabii, tutafute kumtumikia Mungu, na Mungu akituheshimu, lolote tuombalo litafanyika. Maombi yako yatashughulikiwa na Bwana mwenyewe, akiwa anakutumikia, anakuhudumia, akiwa anakuheshimu. Mizimu inajua, shetani anaelewa, kila anayemtumikia Mungu, Mungu kumheshimu. That is why kuna watu wengine hata kwenye maombi na Baba, naomba tenda. Na kuna wengine hata waombi wanaamuru tu. Uliwahi soma Elia wakati anafunga mvua? Hebu tusome hiyo mstari. Elia wakati anafanya nini? Hebu nenda. Ni Wafalme wangapi? Wa kwanza 17. Wafalme wa kwanza 17. Macho yako yanaweza akaona pale. Basi Elia Mtishibi kutoka Mtishibi, ni Mtishibi kutoka Tishbi katika Gileadi, akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye usicheze na mtumishi. Mtu akiwa mtumishi akisema kama Bwana aishivyo, akiwa mtumishi mwambie nyamaza, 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 piga na magoti. Ambaye namtumikia hapata kuwa na mvua wala umande. Maliza. Katika miaka hii, isipokuwa kwa neno la nani? Kama mtu angesikia na makofi angepiga. Isipokuwa. Na ni kama kilichomsumbua Ahabu akalichezea ni vile Elia alivyotamka pasipo kusema naomba, nakemea kwa jina la Mungu Baba, miaka 3.5 katika jina la Yesu hakutakuwa mvua, nimefunga katika jina. Elia alilichezea kwa sababu mwisho anasema kwa neno la nani? Elia ni Ahabu akasema angesema kwa neno la Mungu hapo tungeogopa, lakini kwa neno lake Vitatokea. Kama wasema msubiri kidogo, Mungu naye mtumikia analiheshimu ninalosema. Usicheze katika semina hii. Mungu tunayemtumikia analiheshimu tunalo sema. Na wewe mwenyewe anza kumtumikia Mungu, utakuwa na kibali cha kutamka maneno ndani ya nyumba yako, ndani ya biashara yako, katika ndoto zako. You can command the word and it happen. Maandiko yanasema you declare a thing and it will be established. Utatangaza jambo na jambo lifanya nini? Likatokea. Eliya lilitokea kwake, wakafikiria ni mchezo. Mjamaa amesema isipokuwa hakutakuwa mvua isipokuwa kwa neno langu. Maana yake kama mtaiona mvua itakuwa kwa neno langu mimi. Alikuwa na uwezo wa kufunga, alikuwa na uwezo wa kufungua. Kinachotusumbua akili ndio hichi. Mungu akiwa amekaa mbinguni akasikia Eliya ametangaza miaka 3 itakuwa changazi, hakuna mvua wala umande, hata umande. Hiyo jue mjamaa alikasirika na mjamaa alimaanisha, na mbingu zikamheshimu. Yesu akamwambia Baba, na Baba akamwambia Roho Mtakatifu, sasa tufanye nini? Mjamaa hajatuuliza hata kutuuliza, lakini ametangaza vitu vyake duniani. Yesu akasema cha kufanya lazima alilotangaza lifanyike. Mbingu zikafungwa paa. Kilichofuata ni watu kuteseka, kilichofuata ni vyenye uhai kufa, kilichofuata ni mimea kukauka, kilichofuata ni wafalme kuhangaika. Mwaka wa kwanza, wa pili, wakakuja kukumbuka, hey, jamani, tusipomtafuta mwenye neno lile tutaishi hata kwa miaka 100 pasipokuwa na mvua. Biblia inasema Ahabu na wafanyakazi wake wakaenda kumtafuta Eliya. Walipokwenda kwa njia moja wakamkosa. Ahabu akaambia watumishi wake, wengine mwende kushoto na wengine mwende kulia, tumutafute mwenye mamlaka ya kufunga, ni mwenye mamlaka ya kufungua. Tukifanikiwa kumpata mtumishi anacho kibali. Walipomuona wakaongea Ahabu na Eliya, wakayamaliza, wakamletea male wale manabii 850. Eliya akawaua wote. Alipomaliza kuwashughulikia akaenda afungue mvua. Sikia kilichotokea. Mjamaa amepiga maombi, mvua zimekataa. Mjamaa kainama mpaka uso wake chini, mvua zimekataa. Anamwambia mtumishi wake, nenda tamaze pale, nenda utazame baharini uone kama kuna kawingu. Mvua zimekataa. Akaenda mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka mara 7, hakuna kinachotokea. Maana yake mjamaa alipofunga, hatujui ni kifuli cha aina gani kilichokuwa kimekazwa kamba. Lile nasema nimefunga, kuja afungue ilikuwa ni issue. Pale alipofunga kwa neno lake, kuja afungue ilikuwa ni issue. Wewe mtumikie Mungu, vyote utakavyofunga mwanangu, kuvifungua itakuwa issue. Mizimu utayafunga, umasikini utafunga, magonjwa utayafunga, na hata wewe mwenyewe ukitaka kuyafungua utateseka kwenye maombi mpaka kufunga. Ni hapo jue neno la mtumishi wa Mungu ni hatari. Neno la mtu anayemtumikia Mungu ni borodoza. Neno la mtu anayemtumikia Mungu ni my God, ni silaha gani? Ni bomu la aina gani? It's beyond the nuclear. Kama jamaa akasema kwa neno langu, ni yapo tunajua Mungu akimheshimu, yani akimtumikia na kuheshimu. Aliyesema sio Mungu ni Eliya, lakini Eliya Mungu akalifanya. Si Eliya aliyekuwa na, ni Mungu aliyekuwa anafunga kwa neno la Eliya. Tukimtumikia Mungu, Mungu atafanya mambo kwa neno letu.
You can declare thing and it happens. Kinawezekana kabisa. Ni wangapi wanataka ufike viwango vya kutamka maneno yatokee? Mtumikie Mungu. Ndoa itakuwa sawa. Mwanaume anarudi saa 7 za usiku, saa 8 za usiku, na mlokole una uwezo wa kufunga hizo safari za usiku. Funga! Lakini kumtumikia Mungu umekataa, utapata wapi kibali cha kufunga kweli? Akija nyumbani tena ni maombi ya waziwazi. Mwambie wewe baba, kama Mungu aishivyo, ninayemtumikia pale kwa mchungaji leo usicheo, hakutakuwepo safari za kuanzia saa 3 mpaka asubuhi ya saa 12. Kama neno langu mwanamke lilivyo. Utashangaa saa 12 limerudi nyumbani. Litalala kufufuka ni kama linafufuka tu. Shida mlio nayo, mtumikie Mungu amegoma, mtolee Mungu amegoma, shuhudia neno la Mungu amegoma, shuhudia wasio walokole wamegoma. Ni yapo na kutoka kwenye maombi, baba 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 baba. Naye ni kitabu gani alisema niliwaita hamukuitika, na mtakaponiita sitaitika? Uliwahi soma hiyo mstari? Acha nikupe tena, uweka hapo kwenye neno. Uliwahi usoma mahali? Nilipowaita hawakuitika, na watakaponiita sitaitika. Yapo kuna mtihani wa mlokole. Mchungaji ameusoma hapa. Mungu alisema tumuite, anaitikia wale waliomuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Oh Mungu, nipe huo mstari hapo, nipe huo mstari hapo. My God, my Father. Nitakuletea huo mstari hapo kesho. Zekaria, Zekaria, Zekaria. Kitabu cha nani? Cha Zekaria. But I will give you, I think, tomorrow. Sitapoteza muda wangu mwingi hapa. Nitauleta hapa. Nilipowaita hawakuitika, nami watakaponiita sitaitika. Nani asiyependa Mungu amuitikie? Okay, tuache, nitauleta hapa kesho. Ni mstari mkubwa sana katika maandiko. Tuache. Rudi, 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 rudi huku. Akili yako maana yake. Tuache. Kesho utakuja. Aliita hawakuitika. Utakapomuita naye aliahidi sitaitika. So kuna siri kubwa sana kila wakati Mungu anataka tusimame. Simama. Akitaka usimame na vitu vyake simama. Na wewe ukitaka asimame na vya kwako atasimama. Akitaka utoe toa. Na wewe utakapotaka atoe atatoa. Mstari mkubwa sana. Umeupata?
Mithali
Yes. Ha? Ndiyo huo. Hebu useme ni mstari wa ngapi? 7.
1:23.
Zakaria 7:13. Yes. Wakati nilipoita hawakusikiliza. Kwa hivyo walipoita sikusikiliza, asema Bwana mwenye nguvu zote. Wakati walipofanya nini? Wakati nilipoita hawakusikiliza. Nilijua huko hapo. Najua Biblia ni nyingi sana kichwani, sasa kuitresha haraka haraka inakuwa ngumu. Lakini unajua yupo.
Gogo naye imetuharibu siku hizi. Pambana vitoke kwenye gogo viwe kwenye gogo ya kichwani. Nilipoita tunaweza tukatamka, that is my point. Biashara zinasumbua. Mefungua biashara katikati ya wapambe wanasumbua. Kitakacho kusaidia ni kumtumikia Mungu. Mungu akuheshimu na kile utakachotamka Mungu ukitekeleza katika heshima. Hilo nalifikia wakati yeye anapokutaka unapatikana, na yeye utakapomtaka atapatikana. Ukimkwepa Mungu na Mungu naye atakukwepa. Mkimbie atakukimbia. Unajua mchungaji I'm so busy, unajua mchungaji I'm so busy. Mungu ni busy zaidi yako. Ukitaka asimamishe vyote afanyavyo, be ready to serve him. Israeli ameteseka miaka 430 akiwa Misri. Sababu za kuteseka miaka 30 ya ziada tunazitafuta ni nyingi kweli, lakini miongoni mwa hizo sababu kulikuwepo mioyo yao ilikuwa ijawa tayari kwenda kumtumikia nani? Mungu. Mpaka wakati Mungu alipoona mioyoni mwao kuna kitu kwenda kumtumikia Mungu, Mungu aliacha kila alichokuwa anafanya mbinguni, kakimbia kwenda kuwakomboa. Ni pale Farao alipong'ang'ania mali zao, akamwambia mali zote tutazitumia, baadhi ya mali tutazitumia katika kumtumikia nani? Mungu. Ni hapo tunajua mioyo yao ilikuwa tayari kwenda kumtumikia Mungu. Mungu akawaondoa Misri ili waende katika nchi ambayo itawasaidia kutekeleza kile kilichoko mioyoni mwao. Mungu kutengenezea mazingira ya kumtumikia. Anza utumishi ndani ya moyo wako kwanza. Kubali kwanza. Penda kwanza. Jitoe kwanza. Mungu akiona umejitoa atakuwekea mazingira ya kutekeleza ule utumishi ulioko ndani yako. Sikia BCC, kwa sababu umechukua hatua hii, na Mungu sasa atawafungulia malango ya pesa. Miaka michache mtajenga kanisa ambayo ni miongoni mwa makanisa makubwa ndani ya jiji hili. Mtajiuliza pesa zilitoka wapi? Ndio uulize kwa Kameta. Nilisema juzi walikuwa kwenye mabati. Mara ya kwanza naenda pale, kanisa ni kubwa lakini la mabati, ukuta mabati. Niliposema tuanze ujenzi, wakatokea wamelipenda. Wamelipenda watu wakaleta milioni ya pesa. Walipolipenda, Mungu akafungua malango ya pesa. Askofu siku moja akaniita akasema, Johnson, njoo nikwambie, kuna baba pale aliyetoa milioni 35 walipokuwepo hapa. Yule baba na ushuhuda tunaogopa. Mungu akimuonyesha moyo wa kumtumikia. Yeye ni mtaalamu wa kutengeneza mazingira yako. Yeye ni mtaalamu wa kutengenezea uwezo. Nimemuomba Bwana ama Bwana katika kila moyo ulio tayari kwa ajili ya kumtumikia, Mungu mwenyewe akutengenezee kila uwezo unayotaka. Ni hapo unaona watu wanainuliwa ghafla, watu wanabarikiwa ghafla, watu wanaenda viwango vingine ghafla. Wanajiuliza amefika fikaje pale? Kumbe mkono wa Bwana unasema huyo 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 ana moyo, ana nia, ana upendo kwa ajili ya kazi yangu, lazima na mimi nisimame naye. Mtamuita Bwana naye atawaitikia. Mtamsikiliza Bwana, Bwana atasikiliza. Akikutuma nenda, na wewe utamwambia Baba nenda, ataenda. Atasimama na wewe utasimama naye. Jamani, watu wa Mungu, kwenye kongamano na semina hii tunasema kama tutatii na kumtumikia, akituita tuwe kama wa Petero. Mtu ana ofisi yake, Yesu anakuambia fuata, unatii na kufuata. Fuata, unatii na kufuata.
Acha watembee juu ya maji. Acha wafanye kazi katika viwango vikubwa. Wana viwango vya kutii. Oh my God. Namaliza kwa kuambukiza roho ya viwango vya kutii. Viwango vya kutii. Kama kuna kitu pambana wazidi wote, wazidi kutii, ndipo takapo wazidi mafuta, ndipo takapo wazidi neema, ndipo takapo wazidi kibali, ndipo takapo wazidi pesa, ndipo takapo wazidi amani. Jamani, kila kitu kinajificha ndani ya kutii. Tutakapotii, yapo kuna chemichemi ya kuinuliwa kwetu. Walipo nilipowaita hawakuitika. When they will call me, I will not listen. Unataka Mungu akusikilize na wewe msikilize. Unataka Mungu akupe vitu vikubwa, beba vikubwa na wewe. Ni wangapi wanataka tule tudogo tudogo kutoka kwa Mungu? Inua mkono wako nitangaze tena, utatoka na hapo sasa hivi. Yaani kama ni tupesa tudogo tudogo, kama ni kagari tule twa cc 900, yaani kama ni kaboda boda tule twa Zanzibar tule. Unapendelea uto, inua mkono wako tunatangaza tena uto ni haraka, tutakuja kwako kuanzia kesho. Unapenda vikubwa, toa vikubwa. Ni wangapi wanapenda vikubwa? Nani atakayesadikia hili? Unapenda vikubwa lakini kutii. Anza kufanya uamuzi kama kichaa wa kutoa vitu vikubwa, sadaka kubwa, michango mikubwa. Anza kuwa mtu wa kupatia Mungu vitu vikubwa. Mwenye kupenda vikubwa, Mungu anamthibitishia mahali pa kutoa vikubwa. By the way, vitu tunavyomfanyia Mungu vinatufanyia maombi zaidi ya maneno yetu. Mungu sio mjinga. Mwambie Baba V8. Ameomba nini V8? Usubiri kwenye kikapu cha sadaka 1000 na ngumi yake ameificha mpaka mchungaji asione. Unaficha cheo. Cheo macho yake hayawezi kuingia humu. Lakini kuna yule jicho lake linaona mpaka kilichoko ndani ya utumbo wako. Huwezi kumficha kilichoko mkononi. Anaona ngumi yako kuna kitu gani. Naingiza kwenye kikapu kuna shilingi 200 na shilingi 100 na 500. Yaani ukitupa hivi vitapiga amen. Lazima uviweke mpaka chini. Kama umekuta kikapu kimejaa unataka kusukuma, Unapoteza muda wako. Biblia inasema wanaomba na hawapati kwa sababu wanaomba vibaya, mnatoa vibaya. Jifunze kutoa vikubwa. Umefungua malango ya kupokea vikubwa. Simama. Bwana Yesu asifiwe. Wanapanda mengi, wanavuna vidogo. Wanakula hawashibi. Tanzia hapo kesho. Kushiba, hatushibi tunachokula. Tunashiba Mungu akiamua tushibe. Hatushibi kwa sababu tumekula kuku, tumekula. Nilikuwa na mchungaji Cheo wakati amenifahamu mara ya kwanza. Yeye alisahau. Lakini alikuwa anakuja sana kunichukua pale. Tunaenda kwenye ibada. Sasa alikuwa anapendeza sana, mchungaji, chakula chako napenda. Mwambia napenda tu. Siku ya kwanza, ya pili, chakula vipi? Napenda. Ndipo akaniambia, bwana, kuna mchungaji tulimleta. Siku 7 tulizunguka mahoteli kama 50.
Kama breakfast ni hapa, sijui lunch ni wapi. Akashangaa, mbona wewe unasema chakula kizuri kizuri? Sina heshima ya chakula duniani. Miongoni mwa vitu vinavyosumbua moyo wangu, chakula hakimo. Kwa sababu kushiba ni issue ya Mungu. Okay, vina vingine vina ladha nzuri, vingine ladha zinakata, lakini sitasumbuliwa moyo wangu na nini? That is nothing to me. Sababu kitamu kinatoka kwa Mungu. Kuna watu wanapakia kuku wa kienyeji, tena 100% kienyeji, lakini hashibi. Unapiga kidali, ukapiga kipaja, kapiga shingo, kapiga mgongo. Tena Tanzania sio na kichwa wanaweka mule, utumbo mule, miguu mule. Alipiga lote. Tumbo katoka limetangulia hivi, lakini hujashiba. Kushiba ni kitu gani? Ni Mungu mwenyewe anaingilia. Mungu mwenyewe anaingilia kuhusu issue ya kufanya nini? Ya kushiba. Unaweza ukala, ukanenepa, ukajenga bode, but moyo wako hujawahi shiba. Tunawaonea wapi? Wanaweza wakapika chakula nyumbani, hata kama mtakula kwa wiki hamtamaliza, lakini wanatakanga wakati mnakula wageni wote wawage waende. Yaani hao wakiwepa hawa sitashiba. Mtashiba tu. Mdogo wangu mara ya kwanza aende Nairobi, tulicheka. Amekuja kutoka vijijini, hajawahi kwenda kwa self service. Hajawahi kwenda kwa self service. Sasa akafika pale sahani zimejaa self service. Alikuwa mgeni, sasa tunambembeleza, okay, nenda kwa kuwa unachotaka, dishi zimejaa pale, wakafungua zote. Vyote alivyoona vinapendeza macho, ni vizuri kweli. Then shida aliyofanya, kila kizuri anafikiria anaweza akakimaliza chote hicho peke yake. Akapakia huku mlima wa kwanza, kuzunguka mpaka mwisho, sahani yani haina mahali kwa kupumua. Nikamsaidia, nikamsaidia, nikamwekea pale. Anakaa hivi kula, uwezo ukaona mwenzako. Akaanza pole. Kilichomsumbua mpaka leo anasikia, anasema mpaka nikikumbuka napata aibu. Waliofuata anakuja na kamuogo kamoja. Jamani, angalia nini yake, angalia huyu, angalia. Kushiba ni issue ya nani? Ukalipiga unataka liishe, urudi na vile. Na ukiona anayekuja anayekufuata ameweka vile, sema asimalize. Hata hiyo iko mbele yako uweze ukaimaliza. Lakini hutaki kule wamalize. Wanakula washibi. Kumbe ni Mungu mwenyewe ameingilia. Wanavaa hawapendezi wala hawapati joto. Kesho tunaanza na wanapata mishahara, wanaiweka kwenye mifuko kama iliyotoboka toboka. Issue ya kufanya kazi hajaikataza, lakini mafanikio kutoka kwenye kazi alibani. Na mimi nasemanga ni bora niwe masikini asiyefanya nini kazi. Sitaki niwe mfanyakazi masikini. Na Mungu ndivyo akiamua yaani akukwamishe kabisa. Kazi utazipata uzifanye, na mshahara watakulipa vizuri, uweze ukadai mwajiri wako. Lakini ukiweka wapi? Ukiweka hivi, kuzunguka tu hivi kurudi, zimeisha pako ukakopa. Nina visirani, nina nini, nina laana. Sio laana, vitu vingine walokole. Mungu amekuzunguka na kukomesha kila mahali mpaka utakapotii na kumtumikia. Simama kwa miguu yako kila mtu. Mwambie jirani yako, utumishi una mahusiano na biashara zako. Una nini? Kuna mahusiano katikati ya utumishi na biashara zako, kipato chako. Nisingetaka uwe mwekezaji wa kupoteza. Nisingetamani uwe mtu anayepokea mshahara uwe kama umeweka kwenye pochi iliyotoboka toboka, yaani unakupita tu mikononi bila kuonyesha maendeleo yoyote. Mungu akiwa anataka tumtumikie ataharibu kila kitu, lakini tukimtumikia tunakula mema. Ni wangapi wanasema Mungu nipe neema nikutumikie? Yaani moyo wako ukiwa safi kabisa kuhusu hilo, inua mikono yako juu. Wana wa Israeli walipoonyesha mioyoni mwao wako tayari kumtumikia Mungu, ni hapo Mungu alianza safari zao za kutoka katika maisha magumu, awapeleke mahali ambapo wanaweza kufanya kile walichokuwa wanasikia moyoni mwao. Asiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Usiyeshindwa,
oh,
usiyeshindwa,
Baba,
wewe ni
usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
Baba asiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa,
oh, wewe ni Baba,
wewe ni
oh,
usiyeshindwa,
Baba asiyeshindwa,
usiyeshindwa,
oh,
usiyeshindwa, wewe ni
asiyeshindwa, Yesu asiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni
wewe ni Mungu usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
Bwana usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni
tuko mbele zako, tuna maombi Baba, naweza yote, Yesu usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
usiyeshindwa, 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 wewe ni
wewe ni Mungu, oh, wewe ni Mungu, ni Mungu, wewe ni Mungu,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni
siku zote, wakati wote,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa,
majira yote, hujawahi shindwa,
wewe ni
hautashindwa kamwe. Uinuliwe, Sema kama neno langu lilivyo. Kila mtumishi anaweza akatamka kitu kikatokea. Naomba dakika moja, tamka vitu vikubwa sasa hivi. Ishu ya kufunga mvua, usifikirie kilikuwa kitu kidogo, lakini aliposema Mungu ninayemtumikia, ni hapo tunatambua kila ninayemtumikia Mungu anaweza akasema kitu kikatokea. Hebu sema, sema, sema. Tamka, tamka, tamka. Mwambie neno kitu ambacho mwanadamu hawezi akashughulika nacho. Funga mahali ambapo kunahitaji kufungwa. Fungua mahali ambapo kunahitaji kufunguliwa. Kuna mambo mengi ambayo unapambana nayo, kumbe ukiwa unamtumikia Bwana una uwezo wa kutamka vitu vikatokea. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo na usiku wa leo tena, kuna watumishi wako tumesimama. Kuna mambo mengi yanayosumbua, kuna vitu vingi vinavyochanganya. Tunakuja kwako kufunga. Mioyo za umasikini zinafungwa, roho za magonjwa tunafunga, kwa sababu Biblia inasema tutafunga na vitafungwa. Eliya akasema zitakuwepo mvua, kama alifunga mvua, na maandiko yanasema naye alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini kilichokuwa zaidi ya wanadamu alikuwa mtumishi wako. Mtumishi ni zaidi ya mwanadamu, mtumishi ni zaidi ya mwanadamu, anayekutumikia ni zaidi ya neno la mwanadamu. Maneno ya wanawake yasikie watumishi, maneno ya wanaume watumishi yasikie. Magonjwa yanafungwa sasa hivi, visilani vinatoka sasa hivi, laana zinakimbia sasa hivi, magonjwa yanatimuliwa sasa hivi. Mwanaume huyo mtumishi wako, kila semalo inatokea, kila semalo itatokea. Tazama anavyotamkia nyumba yake. Wengine wanaongea kuhusu ndoa, wengine wanatamka kuhusu biashara, wengine ni elimu za watoto, wengine ni miradi yao. Bwana Baba, katika jina la Yesu, kila tusemalo itatokea. Umasikini hautakuwepo, magonjwa hayatakuwepo, silaha hayatakuwepo, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, wewe ni Mungu aliyemheshimu Eliya, na kila mtumishi wako na mheshimu. Heshimu watu hawa, na neno wanalotamka lije kutokea, yaje kutokea, yaje kutokea, yaje kutokea, yatatokea, yatatokea. Kama kuinuliwa Baba, tunainuliwa. Kama kwenda juu Baba, tunapanda viwango katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye mkuu. Asante Baba. Inua mikono yako miwili hapo ulipo. Nafunga kila roho zinazokufuatilia, kila kitu kinachotamani kuharibia maisha yako. Maandiko yanasema miaka iliyobaki itakuwa ya mafanikio. Kila kinachojaribu kuharibia mafanikio kinatimuliwa sasa hivi katika jina la Yesu. We Shetani, nimekufunga tena katika jina la Yesu. Magonjwa nakufunga tena kwa jina la Yesu. Kama Mungu aishivyo ninayemtumikia, ninawainua viwango tena. Hapo nilipokuwa na kuondoa, unapanda viwango vingine. Kama Mungu Bwana aishivyo ninayemtumikia, yule aliyekuloga ameshindwa. Kama Bwana Yesu anavyoishi ninayemtumikia, ninatamka umasikini ukuache. Baba, asante. Biblia inasema mlitazamia mengi. Baba, fanikisha matazamio ya watoto wako, lile wanalotazamia, lile matarajio yao Baba, matarajio yao kwenye biashara, matarajio yao kazini, matarajio yao ofisini, Baba yaguze, yafanikishe matarajio yao vijana, matarajio yao mabinti, matarajio yao wavulana, matarajio yao wasomi. Baba, shughulikia matarajio yao katika jina la Yesu, wafanikishe Baba.
Lile neno lile Ayubu, lile neno lile miaka iliyobaki, lile neno liwe mafanikio yawepo, miaka ya utoshelevu Baba. Kila aliyekuja hapa atoke na baraka wako. Baraka za Bwana zijae maishani mwa kila mmoja. Ulinzi wa Mungu umzunguke kuanzia sasa na siku zote. Asante Mfalme, na kesho watu watakuwepo mahali hapa. Tumewafungulia walioshindwa leo. Warehemu, fungua malango yote ya Dar es Salaam. Kama Bwana inayemtumikia isivyo, hawatakuwepo wa kushindwa kuja kwenye ibada kesho, katika jina la Yesu.
Haleluya, mpe Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.